Ngumu mpaka ilainike, ila hivi mpaka unakata ile unakata ile ni laini mwanake.
Halo.
Kwa hiyo namezeka chapo sana, hata uwezi hata kutafuna, tutatafuna hapa mpaka iive tena.
Okay. Kwa hiyo ikipikwa uenjoy.
Enjoy kupika na enjoy.
Ile ikiwa mbichi. I see.
Na si feel nyama iliyoiva, na feel mbichi. Si feel nyama iliyowekwa hata jiko, na I feel mbichi, yani mbichi ile plain kwamba imetoka kwa mnyama, nikisuuza ile kwamba tu damu isi nini nini, lakini then napenda ile nikitafuna na kama unavyo enjoy bwana nyama iliyo nini.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana ya kipekee, lakini pia imekuwa ni siku ya kustaajabisha kwa sababu nimekutana na mrembo ambaye anakula nyama mbichi. Mimi na wewe tumezoea ukitaka kula nyama basi ni lazima ipikwe iive kweli kweli zeni ule, lakini mrembo wetu ambaye ni Binti Suzy yeye anakula nyama mbichi. Sasa mimi baada ya kuona video yake ya kila nyama mbichi nikasema no, lazima nimtafute nijue je, imekuweje na ni kwa nini anakula nyama mbichi. Lakini pia dada yetu ni mwigizaji. By the way, kama umepita pita mtandaoni bila shaka utakuwa umekutana na video zake akiwa anaigiza. Tumemuona akiwa anaigiza na Nanga, lakini pia this time tunamuona akiwa anaigiza na Joti. Kwa hiyo ana vitu viwili. Cha kwanza anakula nyama ikiwa mbichi, haijapikwa kabisa, lakini pia cha pili ni mwigizaji. Acha tupige naye story. Suzy, mambo?
Poa, habari?
Safi, uko poa?
Niko poa, nashukuru.
Ni Binti Suzy. Hivi nikiita Suzy bila Binti Suzy nakuwa nakosea?
Na jina la sanaa Binti Suzy, ila ukija kama mimi Suzy ni sawa sawa. Usijali.
Hongera sana, naona ni mrembo kweli kweli.
Asante, ila uongo.
Ni ukweli huo.
Ni wanaume tu wana huruma bwana, toka hapa.
Kwa hiyo ni huruma hiyo.
Huruma tunaonewa wengine, tunasua za baba zetu ya personal.
Mimi kilichonileta kwako ni baada ya kuona video yako ukiwa unakula nyama mbichi, yani mbichi kabisa, haijaiva, ni mbichi. Sasa kabla hatujafika huko kwenye kula nyama mbichi, nataka unilete kidogo kwenye historia yako. Pengine Binti Suzy ni mwenyeji wa wapi? Ka historia kako kafupi.
Okay, naitwa Susana Johnson Kikoti. Mimi ni mtu wa Iringa. Wakina Kikoti kama unawajua. Babangu ni wa Iringa, mamangu ni wa Iringa, wote Wahehe. Wahehe. Wale wote wenye hasira kali, sijui nini. Maana ilikuwa then kwamba nakula nyama sasa. Wewe una hasira kwa sababu una hasira kama mnyama. Kwa sababu unajua zile hawajui kama nakula nyama mbichi sijui nini, lakini at the end kwamba ni kabila letu tunakuwa na hasira hivyo. Kwa ya.
Wale ambao wanajinyonga.
Kumbe unajua. Ila sasa nyongi.
Okay. Na ndio hao hao ambao wanakula mbwa.
Jamani. Mimi mnaelewaga vibaya, toka hapa bana, sasa tuli mbwa. Hamna bana.
Sawa. Kabla hatujaja kwenye sanaa, nataka nijue kwa nini unakula nyama mbichi na ilianza lini pengine?
Mi nyama mbichi nakula toka, nakula kama wewe unavyokula nyama. I don't know, nikuulize ulianza kula nyama toka lini? Nyama tu za kawaida. Kwa hiyo ndo na mimi nilianza hivyo nyama tu, nyama na si feel nyama iliyoiva, na feel mbichi. Si feel nyama iliyowekwa hata jiko, na I feel mbichi, yani mbichi ile plain kwamba imetoka kwa mnyama, nikisuuza ile kwamba tu damu isi nini nini, lakini then napenda ile nikitafuna na kama unavyo enjoy bwana nyama iliyo nini.
Kwa hiyo unaenjoy kula nyama mbichi?
Ndio.
Sawa. Pengine unapokuwa kwenye moment ya kula nyama mbichi, mdomoni unakuwa unajisikiaje labda?
Nasikia la vipi? La, kama unavyo enjoy nyama iliyoiva la. Ndio.
Sawa. Kwa kumbukumbu zako pengine, ni lini hasa ulianza kujitambua kwamba hiki kitu ninachokifanya wengine huwa hawapendelei?
Hiyo ni baada ya rafiki yangu, kuna rafiki yangu anaitwa Husna, rafiki yangu sana. Alikuja alinikuta siku hiyo nilikuwa nimemtengea kwamba anza kula nakuja. Kwa hiyo nikaa nachukua sana waza, sijui nile mbele yake au nikadoe kwenye friji afu nipite zangu chumbani. Hivyo alikuwa amekuja nyumbani. Kwamba, "He, Suzy, wewe ninachokiona nakiona, yani unajua ile kwamba mtu amekuwa surprise. Kwa nini? Wewe unakula nini?" Akachukua, "Ha, Suzy wewe toka lini sio?" Akaanza yani kama ile muoga anakuwa. Nikamwambia sasa nini mama anaona niko kawaida. Nikamwambia kwani kuna ujabu gani sasa usije ukathubutu mbele za watu. Suzy sijui atakuonaje. Yaani hivyo akanitisha sana.
Kwa hiyo nikamwambia sawa. Kwa hiyo unakuta saa nyingine tunaenda labda tunashuti, tukitoka twende tukale dakika 15, tunaenda kuagiza kisehemu chakula. Yaani naweza naambia yule muuzaji usikaushe sana, labda sio ng'ombe au sio mbuzi tu, hata kuku naambia usikaushe. Yaani iweke tu jikoni itoe. Yeye mwenyewe anakuwa anashangaa, lakini sili pale nakuwa nakula nje kwa sababu asije akaniona kama kitu cha ajabu, kumbe mimi nilikuwa sijui kama ni kitu cha ajabu. Ila na enjoy ile, labda nitafune mfupa nione damu ile. Yaani kwamba hiki kibichi hakijaiva inakuwa inanivutia. Na enjoy, yani na enjoy sana, sio muongo. Na hakina madhara, mimi hakija kuniletea shida.
Sawa, uliniambia ukiwa unakula kuku unatamani ule mfupa uwe na damu.
Yes.
Hebu nisimulia kama ambavyo ulikuwa unaniambia.
We, na enjoy yani yani unajua ukienda sehemu kama hivi nalia nyumbani, naambia usikaushe sana. Sasa anajua naenda kuipika. Unaenda kuipika kuiunga, naenda kuunga mboga. Kwa hiyo nikija huku, aka mimi nakaa ugali wangu pembeni, kindi mchangu nagusia, natafuna kabisa, yani nitafune, najua sasa ni mbichi. Yaani kwangu mimi sijui nisemeje ladha kwa sababu sijui wewe unaikula ile hivyo unasikia ladha gani, lakini mimi na enjoy nikitafuna hivi nikate nione damu ndo nainyonya, nahisi raha, yani kuna raha na feel, na enjoy hicho chakula kama wewe unavyo enjoy kilicho hivyo, tuelewane. Yes, hivyo yani kama chakula cha kawaida kabisa, akijai kuletea shida yoyote nasikia raha hivyo, wala sijai kujisikia vibaya.
Sawa. Mimi na enjoy kula nyama ambayo imeiva vizuri. Kwa hiyo wewe una enjoy kula nyama ambayo mbichi. Sasa kitu ambacho kitashangaza watu wengi sana, nyama mbichi inakuwa ina asili ya damdamu. Pengine sasa ni binadamu wa namna gani yani uko happy kula nyama ambayo ina damdamu pengine?
Yaani ndio maana narudia kwanza, sijui yani wewe unahisi nini, yani ni kila vile wewe unakuwa unajisikiaje au unahisi uajabu gani? Kwa sababu mimi mdomoni kwangu mpaka ninavyoimeza nasikia raha, yani nikiona ile damu na enjoy. Yani sijui kujidefine kwamba ni ajabu au nini. Kwa hiyo ukiniuza hivyo unakuwa unanichanganya kwamba au mimi natisha au mimi mnyama au naweza nikaa mtu akasema nitamla mtu au ni nini hivyo. Kwa hiyo lakini mimi kwangu iko happy, sawa kabisa, haina madhara kusema nimeumwa nikalazwa sijui, no, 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 iko sawa. Yeah, na sina tabia za kusema eti ukienda kwa Suzy anatisha, ana roho ngumu, yaani anaweza akakukula. No, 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 no. Hakuna mtu utaenda akakwambia historia yangu ngumu kama hivyo. Nina roho kama ya kibinadamu ulionao wewe, nina roho ya upendo, nina roho ya amani, furaha muda wote, hivyo ndo ninavyoishi. Yes.
Kula nyama mbichi tukuzoee.
Nitaomba tu mnizoee kwa kweli. Mimi ni binadamu mwenzenu, nimezaliwa, sio kama nimetokea tu, nimezaliwa kama ulivyozaliwa. Yes.
Kwa hiyo this time na miaka 26.
26 nimetimiza, namshukuru Mungu. Happy birthday to me again. Yeah.
Happy birthday.
Yes.
Sasa swali moja ambalo najiuliza, umekuwa ukila nyama mbichi kwa muda mrefu sana, lakini why ukaamua kushare video yako kwenye mitandao ya kijamii kuonesha namna ambavyo unakula nyama mbichi?
Yaani hiyo ilikuwa tu, afu ilikuwa tu from nowhere. Nimeshika nyama nilikuwa nataka tu niwachemshe wageni walikuwa wanakuja kwa juu, wanapenda tu shoot tu nini, kama mnanifuatilia mnajua. Kwa hiyo nikawa tu nikasema ngoja nitege kamera nifanye TikTok napenda. Baadaye nikasema ngoja nifanye tu niongee tu kwenye Snap kawaida. Kwa hiyo nilifanya tu kuongea kawaida kwa sababu huwa nakulaga. Nikala kabisa nikameza, nikawa na feel kama ninavyo feel vipi, nikachukua kwa sababu huwezi ukaficha tabia. Ndugu yangu, kama umezaliwa wewe una udhaifu fulani, huwezi kuja kuuficha mpaka unakufa. Kubaliana na ulivyo. Kwa hiyo sasa mimi najikubali tu, mimi sioni ajabu. Nikafanya ile tu kama jamani, hii kwani ina shida? Maana wanasema ina shida, si marafiki kija wanaonijua hawezi kuambia. Wanafanya siri kwa sababu hata bosi wangu saa nyingine Joti hawezi kusema, au msikia anasema, anachukulia madhaifu ya mwanangu hivyo, kwa anaficha. Lakini sasa basi nisaidieni nyinyi, kuna uajabu wowote au kuna tatizo lolote labda limewahi kusikika popote? Nilivyoiposti matokeo yaliyotoka hao jamani. Mara hadi nimetafuta waganga sijui, mara sijui mijini sijui. Naona wananichanganya, lakini sina hizo vitu. Eti sijui wachawi, labda wachawi wamenibeba, wananibeba sijui kuna style za nini.
Wanakuita Shumileta.
Lakini ushirikina, lakini hapana, mimi si hapana, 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 hapana. Niko sawa kabisa. Yaani hivi mnavyoona sawa kabisa, na mtu asiniogopa, sina shida yoyote. Kwa hiyo ni kawaida. Chukulieni kawaida, kila udhaifu, kila mtu ana udhaifu wake jamani. Nichukulieni tu hivyo hivyo. Msimdhuru mtu. Ndio.
Pengine baada ya kuposti mtandaoni kwamba unakula nyama mbichi, ni usumbufu kiasi gani sasa umeanza kupata?
DM zimejaa. Hiyo tushazoea. DM zingine hata sifungue kwa sababu unaona unakula nyama mbichi. Mtu sasa hivi tatizo lilokuja akinipost wale ambao wanafanya nao kazi wengi sana. Kiwataja ni wengi sana. Anambia huyo ndio yule anakula nyama mbichi. Sasa wewe tuna Suzy, unajua sasa hivi umekuwa hivi Suzy. Naambia sawa, kama nyinyi mtaona mimi na kasoro ni sawa.
Lakini wala sina shida yoyote. Yaani sasa hivi kila tukiposti clip tuliofanya wote, huyu ndo yule dada anakula nyama mbichi, naonekana kama sijui nini. Lakini kwa wasanii wenzangu na imani wananijua na wakikaa na mimi wananijua vizuri, kwa wala haiwasumbui. Nachoshukuru hawajaonyesha ile kunini kushangazwa chochote labda kutishika, hapa ndo nachofurahi.
Sawa. Sasa nataka turudi nyuma, pengine enzi za utotoni ulivyokuwa unakula nyama mbichi, pengine hukuwahi kumuuliza maswali yoyote aidha ndugu, mama, baba, pengine au shangazi, mjomba, kumuuliza why mimi nakula nyama mbichi? Pengine haijai kutokea hivyo kwako?
Mimi mamangu ni marehemu saizi na sikuwahi kukaa naye kwa karibu, ila baba pia sikuwahi kukaa naye karibu kabisa. Kwa ndugu niliokuwa nakaa walikuwa hawanifuatilii. Ule ndugu nimelelewa na ndugu na marafiki. Yaani kama ambavyo hata ukikaa na sasa wewe umenilea mimi. Yaani mpaka unakaa na mimi, yaani kwamba wewe ni familia. Hivyo ndo ambavyo naishi. Kwa hiyo sijui malezi ya baba au ya mama yakoje. Labda wangenifuatilia, labda ndio hivyo kupeleka na hospitali kwamba huyu mtu tunamkuta anafanya hivi. Sijapitia hizo, ndugu zangu walikuwa hawanifuatilii ambao nimeishi nao. Kwa sijui, labda itakiwa nifuatiliwe toka mdogo au vipi, sijui, yani sijui kuhusu hiyo.
Sawa. Wewe kula nyama mbichi, unahisi ni kasoro ama unahisi sasa ni tunu, yani umetunukiwa?
Kuna tunu niyotunukiwa ni sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo mimi nachukulia ni kawaida, ila kwa sasa hivi sasa ndo naogopa. Toka nilivyopost naogopa, yani kwamba kumbe ni ajabu sana. Sio marafiki tu kuniambia, Suzy unajua ni ajabu usifanye mbele za watu sio nini, nachukulia utani. Lakini sasa hivi ndo naanza kuogopa au ni ajabu. Lakini kama ajabu au ina shida, mbona mimi hata sina madhara yoyote? Na nikicheck body yangu na check kitu, kila kitu kwamba huyu hata ikiwa mimba anajulikana, ikiwa na nini, no. Yaani afya iko safi. Sasa ni nini yani? Mimi aniletee shida kwa sijui yani wanavyonichukulia, sielewi yani, sielewi kiukweli. Sijui.
Na umekuwa na tabia ya kucheki afya sasa?
Yes, sana sana sana. Napenda kufuatia mwili wangu kwa sababu ya kazi zetu tunazozifanya na mambo mengi kidogo. Kwa hiyo ndakuwa tunakula ovyo machips manini nini, kwa hiyo tunakuwa tuangalie mafuta yamefika wapi, sukari, figo, sijui ni yes, kwa hiyo nina tabia hiyo sana. Yeah.
Sawa. Pengine madaktari hawajakutafuta pengine baada ya tu video yako kupostiwa?
Nimetafutwa ndugu yangu sana tu. Lakini nikamwambia mbona mnanitafuta alafu nyenye ndo nikija kupima nasema figo iko sawa, maini yako sawa. Si ninachoambiwa labda uli kwa wakati. Kweli sili kwa wakati. Kwa hiyo na shoot zangu hadi saa 10 saa ngapi tunakula muda mchache afu dakika unapa 15. Kwa hiyo ni chap chap maliza. Hivyo kuna matatizo yale unywe maji mengi ya kawaida, yani matatizo ya kawaida nafikiri unajua. Sijai kuambiwa tatizo ambayo inaenda au kwa sababu nakula nyama, hakuna. Hakuna. Yes, hakuna.
Sawa. Na madaktari baada ya kutafuta wanakuambia nini?
Hamna, sasa hivi wanaambia tu, wewe una tatizo gani Suzy? We, ni kweli una, yani wao wanacho nini kwamba hawajai kuniona. Kwa hiyo au unaigiza au ile unakuwa umeichemsha kidogo. Yaani kwa hiyo ni maswali yao kwamba hawaamini kwamba anaweza akala nyama mbichi. Hicho hawakiamini hivyo. Kwa hiyo tunaenda nao hapana. Nakula kawaida hivyo basi.
Sawa. Na bila shaka upo kwenye mahusiano.
Mahusiano nayo. Kuna boyfriend wangu mmoja nilikuwa naye akawa hajanizoeaga hivyo kama usije ukatamani hata bega langu siku ukalitafuna Yesu. Kwa hiyo nimeachika sana. Kuachika. Kuachika hata siwadanganye ndugu yangu. Nimeachika sana, wanaogopa kwa sababu wao wanaona kama hii hali ya ugeni. He, huyu dada jamani. Au sio anaigiza, ni maisha yake halisi kwa sababu si yeye boyfriend ndo anakuona, anakuwa na wewe muda wote. Kwa hiyo sio kwenye kamera. Kumbe anakula kweli. We. Utakuja kuna kiungo nisije nikakatwa hivyo yani. Kwa hiyo nachukuliwa hivyo dhaifu, naachika sana tu.
Sawa. Pengine kwa huyu boyfriend ambaye upo naye mpaka sasa, yeye anasema nini juu ya wewe kula nyama mbichi?
Boyfriend wangu wa sasa hivi hajui. Labda kama akiona ndo naachika. Ndo unaenda kuniachanisha. Hajui.
Kwa nini hukumwambia?
Huwezi kusema kama mimi madhaifu yangu nafanya, atakuona. Ukimzoea atakuona tu unavyofanya kwa sababu havijifichi. Unaona mbona huyu anapika tena yeye tena mbona hali? Mbona tena kuna nyama mbichi na hivyo. Kwa hajaniona.
Kwa hiyo iliyopikwa wewe hauli.
Sipendi asili, hata nikiwa na shuti zingine nagawa nyama, so naleta chakula na kinakuwa na nyama. Ambia shika rafiki yangu, nampa tu shika. Inaonekana ni kawaida. Kwa hiyo hamna mtu aliyewahi hata kufikiria hata kuhisi chochote. Inajulikana Suzy hapendi nyama.
Na mahusiano ya nyuma ambayo yalivunjika, pengine wao au maboyfriend zako walikuwa wanazungumza nini hadi mkafikia kuachana baada ya kugundua kama mnakula nyama mbichi? Na pengine waligundua vipi?
So, nikitaka chakula na mimi napenda sana kupika.
Kwa hiyo nikitenga chakula nikiwatengea katika ugali siku nakuwa ndo nachukua nyama yangu mbichi nakuwa nakula. Yaani simuulizi wala simoja. Anakuwa surprise. Unaweza ukashangaa unamuinua kwenye chakula, subiri kwanza, subiri. Anaenda labda ndani, si akuongeleshi kwamba utakuta mwingine, Suzi, kwani unafanya hivi? Yeye anaanza kujiogopa yeye kwamba unakula nyama mbichi, nyama mbichi. Mimi kwa mimi si mbichi. Kwa hiyo wewe ukanitafuna muda wote. Kwa hiyo akiondoka waji. Ni fia, umtafute asha kublock, unamtafutia wapi? Kwa hiyo haja hata kukaa kikao kusema mtu labda ndo anapita tu anipende tu ajuaje. Hawajai kunisikiliza udhaifu wangu. Kwa ndio tatizo ambalo ninalo. Ila akawa asiniogope tu, kama mtu ananihitaji asiniogope, mimi ni binadamu kama binadamu, sijai kumla mtu. Wow, Suzi kala mtu nyumbani, hapana. Jamani, nyama ya buchani inauzwa.
Pengine ni ukitoa nyama ya kuku na nyama ya ng'ombe, kuna nyama nyingine pia ambayo huwa kwako wewe unaitumiaga na unakula ikiwa mbichi?
Nyama kuna nyama vinyama poli fulani vile. Wengi wanakuwaga wanavioka vile. Naambiaga mkiviwinda huko mimi nilete tena hiyo isha Morogoro sijui huko mara moja kwenye kambi tulikaaga wanaviwinda tu. Naambia leteni saa hata wanioni kwanza hata nikila. Oh yes, huwa simpi nafasi mtu ya kuniona sana. Hii nimefanya kwa sababu yani ndio nishakula sawa. Ni udhaifu wangu utafichwa mpaka lini bwana, ndo maisha yangu. Mimi napenda kuishi maisha ya amani. Hiyo hapo lazima mtu aogope, ndo nilichokiona saizi. Kumbe inaogopesha.
Okay.
Yes.
Okay.
Lakini kuna tutakayewezana.
Okay.
Kama sio Tanzania hata nje bwana. Sio lazima huko.
Sawa. Na mipango ya ndoa pengine ni at least kufika mwaka gani uwe tayari umeshaingia kwenye ndoa?
Mwaka huu miaka 26, 26, 27 nilikuwa natamani hata mtoto, ningepata hata katoto kamoja. Sasa hivi bwana maisha yabadilika.
Okay.
Yes. Ila Mungu akijalia mwaka huu naweza nika atapatikana tu. Unachokipanga ndo kinachofanyika.
Kwa hiyo hata mtoto mmoja una.
Sina, ila Mungu anisaidie nipate kwa kweli miaka mwaka huu ndo natamani bwana.
Okay.
Ndio.
Sawa, hongera sana, naona unafanya kazi na Joti, umefanya kazi na Nanga, umefanya kazi na Shafii. By the way, kazi zako ni kubwa na zinafanya vizuri. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru na nashukuru wamenikubali.
Okay.
Hilo ndo jambo kubwa. Mpaka ukubalike, kuna watu wengi wanatamani, lakini kwa nini mimi?
Okay.
Kwa namshukuru Mungu, yes.
Okay. Sawa. Pengine kufanya kazi na Joti ilikuweje mpaka ukakutana na Joti na mkaanza kufanya kazi? Lakini je, yeye alijua before kabla hatujajua sisi, je, yeye alijua kwamba wewe ni binti ambaye unakula nyama mbichi? Lakini je, yeye ni kipi anakisema?
Kwanza tukianza kwenye kazi, aliniona kwenye kazi zingine, akaniita, tulifanya kazi mojawapo ambayo ilikuwa ya watu wengi, lakini tukaja tukatengeneza clip ya watu wawili, mimi na yeye ndo mamain, inaitwa Madawa.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo baada ya kufanya ile akaona kipaji cha huyu binti tunaweza kufika nayo, ana kitu. Namshukuru Mungu alinipokea vizuri sana. Na kuhusu hiyo kula nyama, yule ni baba, ukiachana na tunafanya naye kazi ni bosi wangu. Yaani yule ni babangu. Baba huwa anaficha vitu vya mwanae, hawezi akavisema public vyote. Kwa hiyo huwezi hata wewe ukienda leo ukamuuliza, unajua Masuza, anaweza kwamba sijui. Anamaliza hivyo kwa sababu vile ni vitu vya familia. Ni mtu poa sana, namshukuru sana, nampenda sana sana bosi wangu Joti.
Okay.
Maisha, yani hivyo ni baba mmoja mzuri sana.
Okay.
Anajua kuficha madhaifu ya mtoto wake.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kuna watu ambao pengine walitangulia kukuona kwa Nanga zaidi kukuona kwa Joti, pengine wamebaki na ile kitendawili. Je, amehama kwa Nanga atakuwa ni kwa Joti pekee, ama pengine tutarajie kumuona atashirikiana na Nanga, lakini pia ataendelea kufanya kazi na Joti? Imekaeje?
Ya, mtashuhudia kuniona kwa wengi. Namshukuru kwanza Joti hana shida, huwa anaruhusu tufanye kazi sehemu mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo na ni mtu ambaye hata nikifanya tamthilia labda ameona, anaichukua atanikalisha mezani, vipi imeandikishana vizuri? Kwa sababu yeye ni mtu ametangulia, anaelewa. Unapata kinachokustahili. Si hataki hata mia yangu eti nikipewa huko sio kwa sababu yeye ndio bosi. Ah, no, no, no. Yaani kwamba naomba umefly, ndio nimefly, basi naomba nikusupport. Anaposti kama ni clip moja, naombeni mumpokee binti yangu. Ni binti yangu anafanya kazi, anapambana, naomba mumpokee. Yaani mtu mmoja ukikaa hivi, bwana sasa huyu kwani yani nini ni ndugu yangu? Sio ndugu yangu. Yaani ni familia tu, anakuja kuwa kama zaidi ya mzazi hivyo. Lakini naamini Mungu anakuwaga ametuandalia watu ambao utaishi nao, wataendelea kukulea kama familia. Hicho ndio kitu ambacho nakiamini na namshukuru sana Mungu wangu kwa kunipa hiyo familia hiyo.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa. Ndugu yako Shafii pengine yeye anajua kama unakula nyama mbichi na Nanga pia anafahamu.
Hajui, wangejua wangeshasema na wewe Nanga Shafii. Kwanza wangeshasema mngesikia wote, yani mngesikia. Na wajua ndugu zangu hawajui. Wote wote hawajui.
Okay.
Sawa. Kufanya kazi na Shafi na kufanya kazi na Nanga, pengine una enjoy zaidi kufanya kazi na nani kati ya watu hao wawili? Naona wote ni vivuruge.
Mara nyingi huwa tunafanyaga pamoja na Nanga, mara nyingi huwa tunafanyaga naye pia kwa Joti. Shafi kivuruge, vuruge kivuruge, hamna kitu pale.
Okay.
Nanga naye ana uvuruge wa aina yake pia, lakini watu wenye upendo, watu wamoja ukikaa nao una enjoy uboreki kabisa. Yes.
Sawa, pengine hili swala lako la wewe kula nyama mbichi kwa namna ambavyo watu wameziona video zako, pengine unahisi inaweza ikawa na ikaongeza kitu kwenye kazi yako ya sanaa?
Mimi sichukulii hivyo. Kitu ulichokichukulia kawaida na ni maisha yako, moja ya maisha yako. Sijakichukulia hivyo, yani nakuwa surprise kwa kwani hiki kinaonekana ni ajabu eh? Sio, yani mimi ndo nakuwa surprise. Kwa hiyo mimi kwangu ni kawaida tu, nilikuwa nafanya kama wewe unavyokula kawaida nyama iliyoiva, ndio mimi pia najichukulia hivyo. Kwa hiyo wewe huwezi nakula nyama iliyoiva nika hey jamani sijui no, huwezi kuwa surprise. Kwa hiyo na mimi pia hivyo hivyo. Sijui watu wanaoniangalia huko ndio wataona hii kitu ni ajabu, lakini mimi ni kawaida.
Sawa. Kuna wale wanaume ambao akimuona mwanamke fulani ameenda na kitu fulani, yeye anasema mimi napendaga sana wanawake wa namna fulani. Pengine kwako wewe hawajajitokeza au kwamba mimi napenda sana unavyokula nyama, nataka tule pamoja, hawajajitokeza, DM hazijajaa.
Na wao wapuuza wanipati ngo, DM zimejaa kama zote, lakini sio shida zangu, shavuka huko.
Okay.
Yes. Kwa hiyo msitegemee mnakuja na mbinu hiyo mkanipata mimi, pole. Pole ni kubwa. Mnalichaguliwa kuwa na mimi atanipokea na madhaifu yangu, kwa sababu wengine wanapita ile kwamba nikipita na hili Suzi si yani sijui anakuwaga wanajiona jionaje, yani sio ana huyu akiwa no. Sina hizo mambo.
Okay.
Siko huko kabisa.
Okay.
Yeah, wasitegemee kubalika.
Okay.
Pole yao.
Okay. Sawa. Utakuja kuacha kula nyama mbichi?
Siwezi kuacha bwana, kitu na enjoy afa kina madhara kwangu. Sijawahi kuona madhara, labda ingekuwa ina madhara kwa sababu wanapima mara kwa mara afya yangu na cheki mwili mzima. Sijawahi kuona kama anaambia wewe unakula kitu cha ajabu. Kwa sababu kama ni cha ajabu ningeambiwa, lakini haya inaonekana ni kawaida. Kwa hiyo no, siachi. Napenda.
Okay.
Wewe utakuja kuacha nyama za kawaida kula?
Na hapana, ndo mdundo.
Basi jibu na ndio hilo hilo.
Okay.